Naam, tukirejea katika kaunti ya Kilifi ni kwamba wanafunzi kutoka shule ya msingi na ya upili ya Sahajanad huko Mtwapa wameamua kuchanga shilingi 10 kila mmoja kwa kila siku ili kupata fedha za chakula za kuwasaidia wenzao walio walemavu. Wanafunzi hao waliafikia uamuzi huo baada ya wazee wa Mijikenda kulipa deni la maji na stima baada ya wafadhili kujiondoa kufuatia mzozo kati yao na serikali ya kaunti ya Kilifi. Hapo jana wazee hao walisema watajitahidi kuingilia kati mzozo huo ili watoto wasikose usaidizi. Serikali ya kaunti hiyo imeishtumu kampuni ya usaruji ya Mombasa kwa unyakuzi wa ardhi katika eneo hilo la Shauri Moyo huko Kikambala, huku kampuni hiyo ikikana madai hayo. Kampuni ya simiti ya Mombasa na ile ya Corrugated Sheets zilikuwa zinatoa ufadhili wa takriban shilingi milioni 5 kila mwezi kukidhi mahitaji ya shule hiyo.
In the special school, because now the situation is very difficult. So we are just asking our donor to kindly come back because we still need his help. We still need him to come and help us in our school.